Kwa hiyo nianze kwanza kwa kutoa pole. Toa pole kwa wenyeviti wote na hasa pole kwa mwenyekiti mwenzetu wa mtaa wa Msumi kwa kuondokewa na mtendaji wa mtaa Kelvin Costa ambaye aliuawa juzi kikatili. Kwa hiyo jana nilifika katika ofisi ile, nimeona tukio lilivyofanyika, nimesimuliwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapa pole wenye viti, kwa sababu mwenyekiti anafanya kazi vizuri akiwa na mtendaji. Kwa hiyo natoa pole na niwahakikishie kwamba serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha wote waliohusika na tukio lile la juzi la kumkata panga mtendaji wa mtaa marehemu Kelvin, ambaye tunamwombea Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini tunataka kuhakikisha wote waliohusika wanafikishwa katika vyombo vya sheria, na mpaka jana watatu wameshakamatwa. Tukio lile ukisimuliwa ni la kusikitisha. Tukio lile ukisimuliwa linawafanya wenye viti hata watendaji kutokuwa na amani katika maofisi yao, kwa sababu wale watu walifika wakiwa wanne, mtendaji kwa nia nzuri akiwa katika kutekeleza majukumu yake, akiamini anataka kutenda haki na kutatua mgogoro wa ardhi uliokuwepo katika eneo hilo. Na kwa maana hiyo alikuwa katika jitihada za kukutanisha pande zote mbili. Wale jamaa walipofika wakahitaji wao wahudumiwe, na mtendaji akiwa na mwenyekiti wake na mjumbe wa serikali za mtaa ambaye anakuwa na zamu, wakapeana majukumu. Hata mwenyekiti wake alipomshawishi twende kuna eneo fulani tukashughulikie kero, akasema mwenyekiti, naomba uende, mimi nibaki niwasikilize hao. Mjumbe wa zamu na yeye akamuomba mtendaji kwamba tunaenda sehemu fulani, shina fulani, kwa hiyo twende. Akasema naona hao watu wananisubiri niwahudumie wao. Hatimaye wakaondoka wote. Alibaki mama mmoja ambaye alikuja na picha zake, akawa mtendaji akamwambia, wakati nakushughulikia wale wanadai wanasema tunataka sisi utuhudumie haraka. Basi akamwambia mama, naomba ukae hapo mapokezi kidogo niwahudumie hao watu. Walipoingia wote wanne, nimekuta viti vyao vilikuwa vimepangwa. Mmoja kanyanyua panga, alikuwa amekaa kwenye meza, kamkata panga. Yule mama ndo akaanza kupiga kelele na mwano pale, katoka nje kwenye bendera pale, anasema jamani, huku kuna mauaji. Ndo watu kufika, wale jamaa wakaondoka, wakapanda sehemu fulani hapo juu, wakakimbia nafikiri kwa bodaboda. Lakini vielelezo tulivyovikuta pale vilifanikisha mpaka jana asubuhi kukaa kumekamatwa watu wawili, na baadaye mchana akaongezeka mmoja. Bado tunamtafuta mmoja katika wale wanne, na yule atapatikana, atapatikana. Baada ya kifo cha Kevin nilipata taswira kwamba ni watendaji wangapi leo hawajaenda ofisini baada ya tukio hili. Wameingia hofu, kwa sababu unaangalia unasema katika mtaa huu kuna mtu mimi sisalimiani naye kwa sababu nimetenda haki, nimesimamia sheria, usalama wangu uko wapi? Kwa hiyo hilo mnaoingia madarakani mulione.
Kwamba ili tuwe na usalama tuweke utaratibu kadri tunavyoweza kupata angalau mgambo katika ofisi mnapofanya shughuli za kila siku. Mtu akishaonekana bwana huyu ni polisi jamii, huyu ni mgambo, hata kama kuna mtu ana nia mbaya hawezi kufanya. Na pia kuna wananchi wengine wa korofi korofi. Maana mtu anaweza akatoka tu huko kalewa, nyie wote wajinga hapa, nimekuja mimi nataka haki zangu, mtanikoma leo. Sasa wewe mwenyekiti ndio utamshika ule mtu ushikane naye, utaambia umempiga. Si lazima awepo mtu wa kumweka sawa. Wenyeviti oye! Hayo ni maelekezo ya mlezi wa wenyeviti. Mwenyekiti wa mtaa anajua kabisa nani leo kavunjiwa nyumba, nani leo ni mkazi mgeni, kuna tukio gani, kuna harusi, kuna jambo. Mwenyekiti wa mtaa anajua. La pili, umuhimu wa wenyeviti. Hakuna mradi Tanzania hii unaotekelezwa kama hauko katika kitongoji, kama hauko katika mtaa, kama hauko katika kijiji. Hakuna. Bwana Mwalimu Nyerere pale sikutakuwa na kijiji.
Sahihi.
Stiglas hiyo ya Mwalimu. SGR pale stesheni sikuna mwenyekiti wa mtaa pale.
Yupo.
Hakuna mradi unaoelea ambao hauanzii kwenye kitongoji au mtaa. Hizi shule zote tunajivunia, shule zote ziko chini ya wenye viti. Wenye viti ndio wanaojua tuna shule ya msingi katika mtaa wetu, katika kijiji chetu. Wenye viti ndio wanaojua tuna zahanati katika mtaa wetu, katika kijiji chetu. Wenye viti ndio wanayejua kwamba tuna mradi wa maji unaingia katika kijiji chetu. Mwenyekiti ndio anayejua kwamba leo kuna greda litapita la TARURA katika mtaa wetu. Wenye viti hawa ndio wanaojua tunataka kujenga kituo cha afya, wamekutana na diwani wao. Wenye viti ni watu muhimu sana. Najua huko baadaye sasa nistakaka nijibu risala yenu yale, kwa hiyo posho.
Ndio alikuwa anangoja hiyo. Ndio alikuwa anangoja hiyo.
Wenye viti oye! Kwa hiyo mimi kama mmegundua kwenye ziara zangu, hata pakitokea mwenyekiti amebanwa kiasi gani, basi kuwe huyo mwenyekiti kwa kweli kazidi, kwa sababu naelewa kwamba amefanya mengi mazuri. Hili dogo linaweza kuwa wala sio yeye au bahati mbaya, naye ni binadamu. Ndio maana unaona kwenye ziara yangu sijatumbua mwenyekiti yoyote. Nilipita pale Wazo, mwenyekiti wangu huku huku huku, tukatoka salama. Maana wakati mwingine kuna watu ni silika yao, hawataki kuja katika mikutano. Hata ungefanya mikutano vipi, ukifika tu anakwambia mwenyekiti huyu haitishi mikutano. Ukikaa kuwauliza wananchi, wanaambia muongo huyo, hajaji kwenye mikutano yetu. Unasikia bwana wenye hapa tumechangishwa michango, mwenyekiti huyu ni mbabe. Ukiuliza watu wanasema tulikubaliana. Usafi, usafi naimba mara kwa mara. Nataka Dar es Salaam iliyo safi. Tarehe 6 mwezi ujao tutazindua kampeni ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji mkubwa. Hapa ndo lango Hapa ndo Tanzania. Mtu unasema nimeingia na ndege, nimeingia na meli, hodi Dar es Salaam ndo hodi Tanzania. Kwa hiyo lazima tuweke mikakati ya kuona kwamba kuna usafi. Na kabla sijazindua kampeni hiyo, nyinyi mnaokaa na watu huko mtaani lazima waelewe kwamba usafi unaanza na jamii yenyewe, inaanza na nyumba moja moja katika mtaa wako. Kwa hiyo hilo mkalihamasishe. Tunakuja na kampeni ya usafi. Ninawategemea sana wenye viti wa serikali za mitaa katika kampeni ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Wamachinga, moja ya sababu inayofanya Dar es Salaam iendelee kuwa na mandhari isiyoridhisha, uchafu, ni kutokana na kufanya biashara holela. Utafanyaje usafi kama mitaro yote watu wamejenga vibanda? Utafanyaje usafi kama kila maeneo ambayo yangekuwa ndo ya kuweka maua, ya kupanda miti, watu wanafanya biashara? Hiyo haitoshi. Kama mtu anaweza kuthubutu, anaona kabisa bango usifanye biashara, yeye ndo anaona ndo kivuli. Kama haitoshi, mtu ana uwezo wa kukaa kwenye transformer, umeme ukilipuka yeye wa kwanza yupo. Kwa hiyo kwa kutambua hilo kwamba mji wetu unaendelea kuchakaa, kufanya biashara holela imekuwa kwa kiwango cha juu, ndio maana serikali ikasema kuna haja ya kuwapanga vizuri wamachinga, na imeelekezwa na Mheshimiwa Rais kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tuwapange wamachinga. Waziri Mkuu aliitisha kikao wamachinga, viongozi wote wa nchi hii wamachinga na wakuu wa mikoa wote, tukaa na kikao cha pamoja kwamba agizo hili limepokelewa na litekelezwe. Tunaendelea na kampeni hiyo ya kuhamasisha. Tulitoa muda wa mwezi mmoja, tarehe 17 mwezi uliopita, mwisho tarehe 18 ndio mwezi wa maandalizi. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi wana maeneo ambayo tayari yamejengwa kwa ajili ya machinga. Na washangaa wa machinga ambao mpaka sasa hawataki kwenda kuona maeneo ambayo yapo. Wanasubiri nini? Hatujawa na uhaba wa maeneo, hatujawa na changamoto hiyo, na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo. Katika fedha trilioni 1.3 ametenga fedha pia za kuwezesha bilioni 5 kujenga huduma, kuwezesha maeneo maalum ya machinga yaboreshwe. Maana yake ni kwamba hiyo inaenda kuwa nyongeza ya kuonyesha nia ya serikali ina nia nzuri ya kuboresha hayo maeneo. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo leo nawashangaa wengine wamekaa tu, nimepita Msimbazi wamekaa tu, njia za waenda kwa miguu zimefungwa, walemavu wananitumia message wanataka kuandamana kwamba hivi sisi walemavu na basikeli zetu haturuhusiwi kufika mjini, maana kila njia wenda kwa miguu zimezibwa, hatuna haki ya kufika mjini. Tumesema maeneo matano. Wewe kama unafanya biashara katika maeneo hayo, anza kwenda kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi na mtendaji wa kata, kapewe eneo la kufanyia biashara. La kwanza, eneo ambalo hutakiwi ujiondoe, unatakiwa ujiondoe ukapewe eneo lingine. Kama unafanya biashara umeziba duka la mwenzako, umeziba duka, njia za wateja kuingia, hata magari ya kushusha bidhaa umeziba, wewe unatakiwa ukaonyeshe eneo lingine. La pili, kama wewe unafanya biashara Kwenye njia za wapita kwa miguu unatakiwa uondoke. Unazuia watu kutembea kwa miguu. Watu wanagongwa kila siku na mwendo kasi kwa sababu tumewalazimisha wasitembee kwenye njia za wapita kwa miguu, wanaenda kupita kwenye mwendo kasi. Kama wewe unafanya biashara, unajenga vibanda holela mbele ya shule au taasisi ya umma, unatakiwa uondoke. Kama wewe unafanya biashara kwenye road reserve, kwenye hifadhi ya barabara ya TARURA ya TANROADS, unatakiwa uondoke. Na mfano mzuri huwa nausemea, unatoka airport kulia kushoto unaonana na magunia tu. Nafurahi wale wameondoka sasa kuko kweupe. Na leo asubuhi nimefurahi wamachinga walioko pale kivukoni kuanzia hapo magereza mpaka mwendokasi, leo ukipita kweupe wamehama vizuri na anaenda kwenye maeneo ambayo yamepangwa. Sasa na wengine katika wilaya zingine mwige mfano mzuri wa hawa ambao wameanza kuhama katika maeneo na kwenda katika masoko ambayo yametengwa. Kazi yenu nyinyi wenye viti, nyinyi mnatokana na Chama cha Mapinduzi. Maelekezo haya ya kuwapanga vizuri wamachinga yameelekezwa na mwenyekiti wetu wa chama cha, nyinyi msiwe kikwazo.
Mapinduzi.
Baadhi yenu niliwasema kwenye kikao nikiwa Ilala, sitaki kurudia hapa, maana kuna watu wanawaambia hao usiwaguse, ni wapiga kura wangu mimi, ndio walionipa kura mimi, ndio mwenyekiti wa mtaa, endeleeni na wengine. Tutafanikiwa hilo zoezi tukisema hivi?
Hatutafika.
Hatutofika. Unamkuta diwani anaambia hao ndio wapiganaji wangu, naomba uwaache. Tutafika? Kwa hiyo wote tuelewe kwamba tuna nia nzuri ya kuwapanga, na nyinyi huko ndio waliko. Mitaro yote mtu anajenga kibanda juu afu anasiliba na zege kabisa, yaani maji pale yakikwama, tuje tumwambie naomba uturuhusu uvunje kibanda chako tufanye usafi. Inawezekana kweli?
Sio sawa.
Kwa hiyo nyinyi mna nafasi kubwa wenye viti kwenda kusimamia hili jambo, na mimi najua nyinyi mna nguvu ya ushawishi kubwa, maana watakuja tu pale, watasumbuliwa na watendaji, mnaambiwa muhamie huku, watakimbilia kwa mwenyekiti.
Kabisa.
Mwenyekiti waambie, mmeambiwa sio kuhamishwa, mnapangwa vizuri, itikieni wito wa serikali. Wenye viti tumeelewana? Nendeni huko mlielewe hili, na nimewasifia sana wenye viti ni kila kitu. Hata hili jambo la wamachinga, kama mliwaacha wenye viti, ni watu muhimu sana hao, wapo kwenye kamati wa kuhamasisha, basi ni vizuri sana. Wenye viti oye! Kwa hiyo mimi na imani kwamba baada ya kikao changu mtaenda kusimamia migogoro ya ardhi hapo katika ngazi yenu kwa uwezo wenu. Likishindikana linakwenda kwa mtendaji wa kata, kuna mkuu wa wilaya, kuna dasi pale, kuna mkurugenzi, kuna wataalamu. Wakishindwa ndo wanaanza mchakato wa kwenda katika baraza la ardhi la kata.
Jina langu naitwa Lazarus Anosise Mwakiposa, mwenyekiti wa mtaa wa Dovya, kata ya Bunju, lakini pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Kinondoni na makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 10. Tumekutana mahali hapa ukumbi wa Barakuda Mji Mwema Kigamboni. Lengo kubwa ni kusikiliza maagizo kutoka kwa mkuu wa mkoa, lakini pia kuthibitisha uongozi mpya wa mkoa wa wenyeviti wa serikali ya mtaa. Tumekuja hapa, mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa, katupa maagizo na kathibitisha uongozi ule wa zamani umejiuzuru, uongozi mpya umeingia madarakani, mimi nikiwa makamu mwenyekiti na mwenyekiti akiwa Mwingamno. Mpaka sasa, kwa sababu tuliambiwa mpaka tarehe 18, nusu ya vibanda kwangu vimeondoka na wengine wameelekezwa kuelekezwa soko la Kilungule, wengine soko la Bunju, anakuja kukabidhi DC tarehe 17.
Mimi wito wangu kwa wamachinga kwamba serikali ikisema manake ina mbadala, wasikatae, wakubali kwenda, kwa sababu hata soko la nyuki mwanzoni walikataa wengi, wakasema hatuendi, lakini baadaye ilipochanganya wakaanza kutafuta nafasi. Kwa hiyo nawaambia waende wakachukue vile vizimba ambavyo wanapewa na maeneo ambayo ya kufanyia biashara wakionyeshwa, wasidharau, kwa sababu yale baadaye yatachanganya, watafanya biashara pale, watakuja kuja baadaye wakati tayari wenzao wameshajaa, hamna nafasi. Kwa hiyo mimi nawashauri wamachinga, tamko la serikali wasipingane nalo.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Patrick, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.